Shukuru kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC. Sisi kama Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuja kutafuta matokeo ya pointi tatu. Pointi tatu kwetu ni muhimu. Tunajua tutakwenda tutakutana na mchezo mgumu. KMC wanacheza vizuri sana timu yao, wana wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini na imani katika mchezo wa kesho sisi tutapata matokeo. Na ni ngumu kutabiri ukikutana na timu ambao mnacheza mchezo ambao unafanana. KMC wanaweka mpira chini, sisi tunaweka mpira chini, timu zote zina tabia za kucheza. Kwa hiyo imani yangu kwa mbinu zetu na aina mazoezi ambayo tumeyafanya, lakini pia kuangalia ubora wa KMC na mapungufu yao tushafanyia kazi. Kwa hiyo kwetu sisi kesho na uhakika tutakwenda kupata matokeo ya pointi tatu.
Asante. Napisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Asante kwa swali zuri. Kweli kuna muda inalazimika ufanye mabadiliko na lazima ufanye mabadiliko kutokana na sababu. Sababu ya kwanza, huenda kuna wachezaji wana kadi tunaweza tusiwatumie, lakini sababu ya pili, wachezaji wengine wanapata majeruhi, wanaumia. Lakini sababu ya tatu, kutokana na aina ya mchezo. Approach ya mechi ya KMC ni tofauti na mechi labda ya Azam. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunafanya mabadiliko ya kikosi kutokana na aina ya mkakati wa mchezo ambao tunacheza nao.
Karibu.
Yeah, katika mechi
Yetu miwili iliyopita dhidi ya Azam pamoja na Polisi, spirit ya wachezaji wetu ipo kubwa. Pamoja tunakosa matokeo ya ushindi, lakini wachezaji wetu wamekuwa wanajituma sana. Na mara nyingi timu yoyote ambayo inakosa matokeo lakini ikiwa ina perform ni swala muda kwenda kupata matokeo. Ni ngumu inakuja timu inakosa matokeo na haiperform. Kwa hiyo ukiangalia performance yetu ya mchezo uliopita dhidi ya Azam, dhidi ya Polisi, kuna kitu sisi kama benchi la ufundi tunakiona. Kwa hiyo imani yangu pointi tatu ambazo tutaenda kuzipata dhidi ya KMC. Tunajua, tunawaheshimu. KMC ni timu nzuri sana, inacheza vizuri. Ukiangalia mechi zao mbili zilizopita, tumeangalia performance yao ni wazuri, lakini tunajua namna gani tunaweza kwenda kuwafunga na tunajua ubora wa KMC uko sehemu gani. Uzuri 90% ya wachezaji wa KMC tunawajua. Wengi wao tushawahi kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunajua ubora wao, lakini pia tunajua mapungufu yao. Na nasisitiza tunakwenda kukutana na mechi ngumu, ila na imani tutakwenda kupata matokeo.
Swali la mwisho.
Kwa mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba ishakuwa hivyo tena, unawaambia nini mashabiki wa Dodoma?
Si tuwaondoe hofu mashabiki wa Dodoma Jiji. Uzuri mechi yetu iliyopita dhidi ya Azam wameona, lakini wao wenyewe wamekuwa bega kwa bega kutusupport na wao wako nyuma yetu, na tunaendelea kuwaomba waendelee kutusupport timu yao Dodoma Jiji. Timu yetu sawa haipo katika nafasi nzuri kwenye msimamo, lakini timu yetu inacheza vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni swala la matokeo. Wachezaji wanajua nini ambacho wanachoenda kukifanya, sisi benchi la ufundi. Kwa hiyo imani ipo kubwa sana katika mchezo wa kesho. Hata mazoezini jana, juzi, unaona kabisa kila mchezaji ana hamu ya kupata matokeo. Kwa hiyo imani yangu kubwa katika mchezo wa kesho, mashabiki wetu wa Dodoma Jiji wao waendelee kutuombea, tutapata matokeo dhidi ya KMC. KMC ni timu ambayo ya level yetu. Ukiangalia performance yetu katika mchezo wa Azam, performance yetu ilikuwa nzuri sana. Bahati haikuwa kwetu, lakini performance tulicheza vizuri sehemu ya katikati, ushambuliaji. Kwa hiyo na imani tunakwenda kukutana na timu ambayo ya level yetu. Imani yangu kubwa tunaenda kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa waendelee kutuombea mashabiki wetu.
Asante mwalimu, umeeleweka vyema, umezungumza na kiufundi zaidi. Na sasa ni nafasi ya nahodha, naye atakwenda kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Yeye kama captain nahodha amebeba mioyo ya wachezaji wenzie pamoja na mashabiki wa NBC Premier League pamoja na wale wa KMC. Ana hapa kutueleza kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, kapteni wa Dodoma Jiji. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri.
Asante.
Niongeze. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na naamini mwalimu amezungumza kiufundi zaidi, lakini sisi kama wachezaji ndio wenye kutekeleza hayo majukumu ambayo mwalimu ameyazungumza. Tumepoteza mchezo uliopita, mchezo ambao tulikwenda tukacheza kwa nguvu, kwa kujituma ili tupate matokeo ya pointi 3, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa kwa upande wetu kwa siku ya juzi. Lakini naamini kwa mchezo wa kesho wa KMC tunacheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri, lakini sisi kama wachezaji tunakwenda kupambana ili tupate matokeo ya ushindi, na naamini kila kitu kitakuwa vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante.
Maswali kwa nahodha, karibu.
Bwana, wewe ni miongoni mwa wachezaji wenye experience kubwa Uko kwenye kikosi ambacho kiko chini.
Yeah.
Wewe kama nahodha, kama mchezaji ambaye una experience kubwa, unazungumza nini na wachezaji wenzako wakati mnaelekea kwenye mchezo, especially ikiwa tayari mmeshapoteza mmoja na mnaenda kwenye mwingine sasa?
Of course sisi kama wachezaji senior tunakaa na timu nzima tukiwa mazoezini, baada ya mazoezi tukiwa kambini, tunazungumza kuhusiana na matokeo tunayoyapata, kitu ambacho kila mchezaji akimfurahishi. Lakini imani inayoniambia mimi kwamba kila siku zinavyokwenda mabadiliko unayaona hasa kwenye uchezaji. Tunacheza mechi, tunatengeneza nafasi, lakini tunashindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo tunahimizana, na hata jana, juzi na leo tutakuwa na mazoezi, ni katika hali ya kuhimizana kupitia kipindi tunachopitia. Kwa hiyo kila mchezaji anakuahidi atajitoa, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kupambana kwenye mchezo wa kesho, na kila ahadi ambayo mtu ameiweka kwa nafasi yake, tukitimiza yale majukumu yetu, haya yote yatapotea na tutakuwa katika hali nzuri tu ya furaha.
Swali
Naam.
Bwana,
Ndio.
Inaonyesha kama kuna morali ya chini sana ya kutafuta ushindi katika mchezo.
Ndio.
Nyinyi kama wachezaji inawaathiri kiasi gani?
Athari lazima iwepo kwa sababu katika kazi ambayo tunaifanya haiendi vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tukijiuliza kwa nini tunapotea, kwa nini hatufanyi vizuri. Na kama nilivyozungumza kwamba tunakaa tunajaribu kuongea jinsi gani tunaweza kuifanya hii timu ikafika katika malengo ambayo imejiwekea. Kufika kwenye malengo ni timu ifanye vizuri, na wenye jukumu hilo ni sisi kama wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ligi bado, tukianzia mchezo wa kesho wa KMC tutakwenda kupambana kuweza kupata pointi 3 ili kupunguza pressure iliyokuwepo. Naamini tukishinda mchezo wa kesho tutasogea nafasi moja zaidi. Tukisogea nafasi moja zaidi hata pressure ya uchezaji itakuwa imepungua.
Labda unawaahidi nini burudani mashabiki wa Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa kesho?
Kitu cha msingi ni kuwa wamoja. Sisi kama wachezaji, mashabiki, viongozi kuwa wamoja ili kuweza kuinusuru timu katika hii hali iliyokuwepo nayo. Kwa hiyo wao kama washabiki jukumu lao ni kutusupport, wasichoke. Maana wakichoka wao ina maana sisi tutakuwa tumepata udhaifu. Lakini mimi kama mchezaji na wachezaji wenzangu sisi tunawaahidi, sisi hatujachoka, lakini wao kama washabiki wetu waendelee kutusupport ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Asante sana nahodha.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wao wanatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!